Yes, hii ni BoiPlus TV, tunasema update guarantee, na kubwa zaidi tuko na George Job, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, expert wa michezo. Tunakwenda kuzungumza mawili matatu kuhusiana na draw ya CAF ambayo imefanyika hapo jana, lakini kwanza tunaanza kupiga naye story. Kitu gani kimetokea mpaka Simba Sport isianze katika hatua inayofuata kabla ya awali? Kwa sababu hapo awali stories zilikuwa nyingi kuhusiana na swala kwamba Simba Sport ni timu kubwa, Simba Sport haiwezi kuanza hatua ya awali kama zinavyoanza timu nyingine, Yanga na zingine ambazo zimeweza kutajwa. Mambo vipi Dick?
Salama.
Nzima.
Alhamdulillah.
Nimekuita Dick badala ya Job.
Tutakuwa na jambo na mwanangu. Nitalifuatilia kwa karibu.
Hakuna jambo.
Hapana, nitalifuatilia kwa karibu. Wewe sio kunithibitishia kama hakuna jambo. Yeye atanithibitishia.
Mimi ndo nimesema, sio mimi ndo nimekosea.
Hapana, sio, kuna namna. Nitafuatilia.
Sawa, tupige.
Maana sio mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza. Hii kama ya tatu hivi. Kuna mbili za off mic afu kuna hii tena. Kwa kuna namna. Nitafuatilia. Nitaongea vizuri na kijana wangu nijue.
Basi sawa, tunapiga story kuhusiana na draw ya CAF iliyofanyika jana, lakini tuanzie hapa kwenye stori za hapo awali zilisema kwamba Simba hawawezi kuanza hatua ya awali kama timu zingine ambazo zinakwenda kucheza Champions League ikiwemo Yanga. Lakini hapa na pale tukasikia CAF akatoa orodha ya majina ya timu ambazo zitaanza awali na ambazo hazitaanzia awali. Simba ikakutwa inaanzia awali. Kitu gani kimefanyika?
Hamna cha tofauti. Ni kanuni tu za namna ya upatikanaji wa vilabu vinavyoanza kwenye first round na preliminary. Ni kanuni zile zile ambazo zimetumika kwa miaka yote. Ni kanuni zile zile ambazo pia ziliwapa wao manufaa ya kuanza kwenye first round msimu uliopita. Ndio hizi zimetumika kuanzisha wao kwenye preliminary rounds kwa msimu huu. Kwa hiyo ni kanuni tu zile zile, hamna kilichobadilika.
Lakini vipi kuhusiana na Azam FC? Azam FC kitu gani kimewabeba zaidi na kuacha kuanza kwenye hatua ya awali na kuenda kwenye hatua ya kwanza kabla ya awali?
Ni kanuni pia. Ni kanuni pia hizo hizo. Ndo zimefanya Azam ameanzia huko. Najua ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi, lakini kitu ambacho watu wanatakiwa kufahamu, Azam anashiriki michuano tofauti na wanaoshiriki wakina Simba na Yanga. Hii ni michuano miwili tofauti. Kwa hiyo kwa kanuni ile ile ina operate au inaweza kaleta circumstance tofauti katika michuano hiyo miwili tofauti. Kwa hiyo kanuni hiyo ndio ambayo imempa favor Azam yeye kwenda kuanza katika hiyo first round kuliko kuanza kwenye preliminary. Kivipi? Kwa sababu kwanza kinachoangaliwa ni wanachama wa CAF wangapi wanathibitisha ushiriki wao. Sawa sawa. Maana yangu ni kwamba federations ngapi ambazo ni wanachama wa CAF wanathibitisha vilabu vyao kushiriki kwenye hiyo michuano. Alafu at the end of the day ni vilabu vingapi vinathibitisha ushiriki wa hiyo michuano. Kwa hiyo kama kutokana na hizo situation kwenye Confederation sasa numbers zimekuwa tofauti, baada ya kuongezeka zimekuwa ndogo. Kwa hiyo kutokea kwenye zile ndogo kuwa kutokana na namba kuwa ndogo kule za watu ambao wamethibitisha kushiriki, kuna exemption ambayo inakuja kutolewa kwa watu ambao wanaanza first round na kuja kuanza kwenye preliminary rounds. Sasa ukija kuangalia Azam anapata hiyo exemption kutokana na namna ambavyo federation yetu sisi imethibitisha kushiriki michuano hii kwa mara nyingi na kwa trend ya miaka 5 iliyopita Azam ni klabu ambayo imekuwa ikijirudia kwenye hii michuano regardless ilikuwa inafanya vizuri kiasi gani. Kwa hiyo ukilinganisha na wale wengine ambao walikuwa wamesalia katika hao ambao wanatakiwa kupata hiyo exemption, Azam alikuwa yuko katika sehemu nzuri zaidi ya kupata hiyo exemption kuliko vilabu vingine kwa hao waliokuwa kwenye hiyo Confederation. Kwa hiyo ni kanuni tu, haina mambo, haina maajabu wala haina mambo mengine, wala haihusiani na chochote ambacho Azam alikifanya kwenye michuano. Kikubwa kilichofavor Azam pale kinaenda ni federation yetu kuthibitisha ushiriki wake mara nyingi, lakini pia trend ya wao pia kuwapia kwenye ile michuano mara kadhaa kwa hii miaka ya hivi karibuni, regardless hawakuwahi kufanya kikubwa kwenye ile michuano.
Sawa, kama mlivyomsikia George, ni kanuni, kila kitu kinaenda kwa kanuni. Lakini jana hiyo hiyo ilitoka draw ya CAF. Timu zetu zinazoshiriki Champions League pamoja na Confederation zilipata timu ambazo zitaanza nazo. Simba Sport alipata Nyasa Big Bullet ya Malawi. Simba kwa kuanzia amepata Kitonga au amepata timu fulani ngumu?
Sio ngumu, sio kitonga, kwa sababu tunaacha nafasi ya football kufanya mambo yake na maajabu ya football pia yanaweza ka happen. Lakini Nyasa wao watakuwa wanajiona wamepata njia ngumu dhidi ya Simba. Kuangalia rekodi ya kile ambacho Simba imekuwa ikikifanya katika ushiriki wake michuano kwa kipindi cha hivi karibuni, lakini pia hata the likes of the budget na aina ya wachezaji ambao Simba wako nao Nyasa ndo anajiona kwamba wamepata fixture ambayo ni ngumu kwao, na kuanzia nyumbani pia ni ugumu zaidi. Kwa hiyo kuna advantage ambayo Simba anaipata. Kwanza kukutana na timu za ukanda huu ambao kwa sasa hivi tayari anaonekana ni nadra sana timu za ukanda huu kusumbua. Japokuwa alishawahi kutolewa na vilabu kadhaa kutoka kwenye ukanda huu. So kwake yeye sasa hivi imeshakuwa ni trend, na vile ambavyo wanafanya katika michuano ya CAF, matarajio yake ni kufika group stage. Kwa hiyo Nyasa kwake it's a fair fixture kwa mtazamo wangu, na bado kuanzia ugenini na kuja kumaliza nyumbani it's another advantage. Kwa hiyo kwa Simba it's advantage, kwa Nyasa atakuwa anaona amekutana na fixture ambayo ni ngumu.
Ataanzia nyumbani na imekuwa ni advantage kwa Simba, lakini akimaliza nyumbani, akimalizana na Nyasa Big Bullet, kuna Red Arrows na nini de Luanda, Agosto de Luanda.
Yeah, kuanzia ugenini anamaliza nyumbani. Yeah, Agosto.
Hapo panakuwa pagumu zaidi kutokana na historical za hizi timu na performance za hizi timu kwenye michuano kama hiyo. Mfano mzuri hii ya Angola, Agosto.
Changamoto ni kwamba mkishaenda kwenye first round manake kuna cream ya kutoka kwenye preliminary. Regardless huyo mtu unayekutana naye ana historia gani kwenye michuano hiyo ya CAF. Lakini ni kwamba unakutana na cream ya kutoka kwenye preliminary. Yaani hao ni watu ambao wametoka kwenye preliminary, wamefuzu, wamefika kwenye hiyo hatua. Kwa hiyo ni kuna cream ambao ndio inaenda kukutana hapo. Sasa wewe unatarajia ukutane na mtu ambaye labda unaweza kumudu au fixture ikubebe uanzie ugenini umalize nyumbani na vitu kama hivyo. Lakini Red Arrows ni watu ambao Simba walicheza nao last season kama unakumbuka kwenye CAF Confederation. Simba anamtoa Red Arrows ndio anaenda group stages. Mechi hapa alishinda bao 3, mechi ya kule akaenda 2-1 akapoteza. Kwa hiyo ni game ambayo inaweza ikawa na mtazamo mwingine wa tofauti. Red Arrows atakuwa anajua kama anakutana na Simba ambao alicheza nao last season, na Simba atakuwa anajua kama atakutana na Red Arrows ambao alikutana nao last. Hiyo ni in case kama wote wawili watafanikiwa kupita. Lakini kimsingi fixture ya first round bado inakuwa ngumu kwa sababu unakutana na cream ya kutoka kwenye preliminary. Isipokuwa kunakuwa na some sort of advantage ya kwamba ukitoka kwenye first stage unapata ile exemption ya kurudi kucheza kwenye CAF Confederation. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho unaweza ukakizungumzia.
Sasa kati ya Red Arrows na De Agosto, watu gani ambao wanawafaa Simba, hasa katika Simba akiwa na matamanio ya kufika katika hatua za nusu fainali za Champions League?
Mimi nadhani wote bado wako katika level ambayo Simba anapaswa kuimudu. Kama anataka kufika kwenye hizo nusu finali ambazo anazungumzia yeye, haupaswi kusumbuliwa na kama Red Arrows, De Agosto na vilabu kama vya namna hiyo. Yaani hivi ni vilabu ambavyo unatakiwa upite kwa namna yoyote unayojua wewe, lakini ni vilabu ambavyo unatakiwa kupita. So kwangu mimi nadhani bado draw inaendelea kumfavor yeye.
Young Africans watakutana na Zalan kutoka Sudani Kusini. Kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba huu ni muda sasa wa Yanga kuonyesha ukubwa, sio tena kushinda kwa goli moja moja. Ni kweli Zalan sio watu wagumu kwa Young Africans na Young Africans anaweza kapita kirahisi?
Ukubwa ni kuvuka kwenda kwenye stages na sio idadi ya magoli utakayofunga. Siku zote tunasema funga mara nyingi lakini usifunge goli nyingi. Si kama umeelewa nikisema hivi. Funga mara nyingi lakini usifunge goli nyingi. Ukifunga goli 10 kwenye mchezo mmoja,
Yeye akaja akafunga 12,
yeah, no, regardless, nakutolea mfano, funga goli 10 kwenye mchezo mmoja. Sawa sawa. Alafu kuna mwingine akafunga moja moja kwenye mechi 10. Nani wa maana?
alifunga goli moja moja mechi 10.
Kwa ndo maana unaambiwa funga mara nyingi lakini sio goli nyingi. Ikitokea nafasi ya kufunga goli nyingi sawa, lakini kufunga mara nyingi ni nzuri zaidi kuliko kufunga goli nyingi. Kwa hiyo mtu anaweza kazungumza habari ya kutaka mtu ashinde 3, 4, 5. Lakini mwingine anaweza kashinda bao moja moja kwenye mechi 4 mpaka 5. Kwa hiyo kwangu mimi ukubwa ni kuvuka zile stages na sio idadi ya magoli utakayofunga. Unaweza kwenye hii first round ukafunga goli 10 hapa. First round, I mean hii preliminary. Kwenye first round ukatolewa kwa goli 2-1 labda na umetoka. Lakini ukiangalia in total michuano yako hapa umefunga goli 10, umeruhusu labda goli 3 lakini umetoka. You're out. Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo kuna nyakati tunazungumza kufunga mara nyingi ni kuzuri kuliko kufunga goli nyingi. Kama una goli 10 zitawanye katika mechi 10 kuliko kufunga goli 10 kwenye mchezo mmoja. Ukizitawanya kwenye mechi 10 maana yake zinaweza zikakupa matokeo kwenye mechi 10. Kwa hiyo hicho ndo kitu cha msingi. So for me ukubwa ni zile stages unazozivuka. Atoke preliminary, aende first round, aye avuke group stages. Huo ndo ukubwa wenyewe. Na hata ukubwa wa kina Al Ahly unazungumziwa ni makombe, sio idadi ya magoli ambayo anamfunga mpinzani.
Lakini kutokana na hizo stories za kwenye mitandao huenda klabu ya Yanga au viongozi, wachezaji wanaziona.
zikawafanya kuwachukulia poa sana Zalan. Nadhani kocha anatakiwa kufanya kitu gani kwa wachezaji ili kuondoa ile notion ya kwamba hii sio timu ya kubeza, tunatakiwa kupambana kufika nyuma?
Itakuwa ni mistake kwa sababu likewise ilifanyika hicho kitu kwa Rivers United last season na walielewa kilichowakuta na wanaelewa sasa hivi the effect ya kutoka kwenye round za mwanzo. Kwa wanahitaji kufanya vizuri. Siamini kama wataenda wakiwa wanadharau kitu cha namna yoyote. Yani bila kujali kwamba Zalan ni timu ya namna gani inapitia situation gani. Nadhani focus ya Yanga iko kwenye group stages sasa hivi. Wanaangalia zaidi namna gani wanaweza kafika kwenye group stages kuliko kuangalia aina mpinzani ambayo anakutana naye. Yaani kwa maana kwamba kuhofu au kumdharau mpinzani. So focus yao kubwa inatakiwa iangalie namna gani wao wanaweza kafika to the group stages. Sasa hivi the standard ambayo Simba ameiset kwenye michuano ya kimataifa ni kubwa. Yanga asipofika group stages, Simba akifika group stages inakuwaje? Na Simba kasha set hiyo standard. Ili tukuone umefanya vizuri sasa hivi tunataka tukuone kwenye group stages na kupita. That is where we count you kama umefanya vizuri. Hamna namna ambayo tunaweza tukazungumza kama Simba au Yanga amefanya vizuri kama hatofika to those stages.
Tuna Geita Gold ambao nao umepata timu kutoka Sudani Kusini ambayo ni Al Sahil. Kutokana na kikosi kilichosajiliwa na Geita Gold, timu inakuwa ni mara yake ya kwanza kushiriki katika michuano hii. Unadhani Geita Gold hapo kuna kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya ikiwa kuna dirisha la usajili bado linaendelea, lakini pia kwenye tuseme rate ya hizi timu, nani ana uhakika wa kutoboa kwenda kwenye stage nyingine?
Geita anatakiwa achukue mfano wa Biashara United walichokifanya kwenye michuano ya kimataifa last time. Kila mtu alikuwa anaibeza Biashara na hakuna mtu alikuwa anafikiria labda anaweza kafanya jambo. Lakini kabla ya kuja kutoka kwa kushindwa kwenda kucheza mchezo wa marudiano na Al Ahli Tripoli, walikuwa wanaonekana wanafanya vizuri, walishinda mchezo wao nyumbani hapa na walikuwa wametoka kupita group stage ya kwanza preliminary, walipita wakaja hapo wakaja kucheza kwenye first round, ndio hiyo mechi ya kwanza hapa walishashinda, mechi ya marudiano ndio kwenda. So Geita anatakiwa achukue hiyo example kutoka kwa Biashara, hakuna mtu alikuwa anaitegemea. Na Biashara nadhani kutoka Somalia kitu kama, na alienda kwa ugumu, alifika labda ni siku moja kabla ya mchezo au siku ya mchezo asubuhi yake nadhani kitu kama hicho, akashinda 1-0 kwa game ya away, akaja huku nako ikafanikiwa kupita. So Geita wanatakiwa wachukue mfano wa Biashara, wahakikishe kwamba, sioni kama walikuwa na timu mbaya, nadhani wanaweza kama wamefanya sajili za kuongezea kwenye baadhi ya maeneo. Naona wameongeza fullback wa kushoto ya Mbegu, lakini wameondokewa na Duchu ambaye alikuwa kwa mkopo la season. Kwa hiyo inawezekana ikawa kuna signings zingine bado zikaendelea kufanyika, ila mfano ambao wanatakiwa uchukue ni kutoka kule. Kikubwa ni kwamba wakitoka hapa fixture inayofuata ni ngumu sana kwao, Pyramids. Hiyo ni ngumu sana kwao. Sina ninachowadai kwa chochote atakachokutana na Pyramids, kwa sababu sioni kama kuna kitu chochote ambacho wanaweza kaifikia Pyramids in terms of budget, in terms ya wachezaji, in terms ya uzoefu wa michuano ya kimataifa pia. Kwa hiyo sina nitakachowadai wakishavuka kwenye stage hii.
Lakini wakishindwa kuvuka kwenye stage hii utawadai?
Naweza nisiwadai vile vile kwa sababu sidhani kama walikuwa na expect kufika kwa walikofika, lakini pia sioni kama wana hiyo budget kubwa ya kusema, ila wana uwezo wa kufanya kile ambacho wanaweza kafanya na wakapita to this stage. Sina ninachotegemea kutoka kwa Geita kwenye michuano ya kimataifa.
Yes, mimi nikushukuru kwa yote.
Shukrani sana. Umemaliza?
Nimemaliza.
Ndio stori zako zimeisha?
Nimemaliza yote.
Ah, sawa, asante.
Basi nilikuwa na George Job. Hii ni BoiPlus TV, tunasema update guarantee, na tutaendelea kukupa update za sports ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa endelea kutufollow YouTube kama BoiPlus TV na Instagram kama BoiPlus Media. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, professional player. Nyuma ya kamera ni Jumanne Makambi.